Rai hiyo imetolewa na Waziri wa Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Harun Ali Suleiman katika ufunguzi wa mafunzo ya usalama na afya kazini kwenye taasisi za umma uliofanyika katika ukumbi wa jengo la mfuko wa barabara uliopo Maisara, wilaya Mjini. Mwalimu Harun amesema kuwa mategemeo yake ni kuona kuwa mwongozo utakaotayarishwa utakuwa ni mwanzo mwema utakaokuwa na ufanisi mkubwa katika utekelezaji wa masuala ya usalama na afya kazini katika taasisi za kazi za umma.
Ni imani yangu kuwa mwongozo utakaotayarishwa utazifanya sehemu zetu za kazi ziwe salama. Swala la usalama na afya katika sehemu ya kazi linahitaji kupewa uzito sana unaostahiki na kuzingatiwa kwa upana wake. Sehemu za kazi zinatakiwa kuwa salama ili kuepuka ajali zinazoleta maumivu na uharibifu wa hali na mali, afya za watu.
Naye makamu mwenyekiti wa Kamisheni ya Utumishi wa Umma Balozi Hussein Said amesema kuwa suala la usalama na afya kazini ni kiu ya muda mrefu ya Kamisheni ya Utumishi, hivyo kupata mwongozo huo utasaidia kusimamia vyema na kutatua changamoto zinazokabili mambo ya usalama na afya kazini.
Kiasi gani wizara zinatekeleza sheria, kanuni na matoleo mbalimbali yanayotoka kuhusiana na utumishi.
Mafunzo ya usalama na afya kazini yamewashirikisha wataalamu kutoka Tanzania bara yenye lengo la kulinda usalama na afya za wafanyakazi, waajiri na jamii kwa ujumla, ambayo ndio rasilimali muhimu katika uzalishaji. Nikiripoti Badria Masud.